Naam, natumai umekuwa na wiki safi na kama kawaida jina langu ni Captain Omi. Kumbuka hii ni hashtag ya leo. Siku ya leo nataka tuingie bongo bongo, nchi jirani ya Tanzania, ambapo msanii Ibraah anazidi kuzua gumzo kali la kuitoka lebo ya Konde Gang. Je, kunaendaje? Iko hivi, lebo ya mziki ya Konde Gang ambayo inasimamia kazi za mziki za msanii Ibraah ama ukipenda unamuita Chinga Chizi, imetoa onyo kali kwa msanii Ibraah kwa kufuatia kauli zake na hata matamshi yake anayoendeleza kuyatoa kwenye vyombo vya habari. Usimamizi wa Konde Gang umesema Ibraah bado ni msanii halali wa lebo hiyo na atafuata taratibu husika zilizoelezewa kwenye mkataba wake, la sivyo atachukuliwa sheria kali. Imetimia masiku kadhaa na bado swala hili la msanii Ibraah linazidi kupamba moto, kwani siku ya Jumamosi aliweza kupost na kuandika caption kali. Hii ni baada ya Harmonize na yeye kuposti posti kali pale Insta story yake na kumtaja Ibraah alipe ada ya bilioni 1 za Kitanzania. Sasa Ibraah ameamua kumjibu bosi wake kupitia post ya screenshot ya post yake na kuandika caption yenye hisia kali sana. Ikumbuke kuwa Ibraah kupitia management ya Konde Gang anatakiwa kulipa bilioni 1 za Kitanzania, lakini kwa huruma ya bosi wake Harmonize aliweza kumlipia 100,000. Na sasa swali linakuja, je, kama Ibraah basi anadai kuwa Harmonize amemfukuza kwenye lebo yake ya Konde Gang, basi mbona amlipie 100,000? Au ni kiki ama ni ukweli? Kwa maana msanii Diamond pia aliweza kuposti picha zake Instagram na kuweka ngoma ya Copy and Paste, ngoma ya Ibraah, na hii pia iliweza kuzua gumzo. Sasa kupitia Insta post ya Harmonize siku ya juzi aliweza kuposti na kuandika caption kali. Hii ni kuonyesha jinsi gani Harmonize aliweza kuchukizwa kwa msanii Diamond kuposti picha zake za Insta na kuweka ngoma ya Ibraah ya Copy and Paste, ili hali Harmonize na Ibraah kwa sasa hivi wako na ugomvi juu ya kutoka kwa Konde Gang. Sasa swali linakuja, je, hivi Ibraah ana mpango kuondoka Konde Gang na kuingia WCB? Kwa maana miezi ya nyuma Diamond kupitia Insta story yake aliweza kuposti posti ya utambulisho wa msanii mpya, posti hii ikisema kwamba new icon is coming. Sasa je, ni Ibraah au ni nani? Unaweza kutupatia comment yako pale chini, na jina langu naitwa Captain Omi. Mpaka next time, goodbye.
I don't even understand. Nahisi kama umenifanyia limbwa ila ndo mapenzi sishangai. Yeah, my lady, I don't wanna one night stand. Mi kwako chizi ni shatata, takupenda till I die. Maana nanipa mawenge wengenge.